Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine pamoja na Donald Trump wamefanya majadiliano kuhusu vikwazo dhidi ya Urusi, ushirikiano wa kiulinzi na utengenezaji wa ndege zisizo na rubani kabla ya ziara ya mjumbe wa Marekani Steve Witkoff huko mjini Moscow. Akimshukuru Trump, Zelensky alidai kuwa Moscow ilikuwa suala nyeti haswa kabla ya siku ya ukomo ya Urusi kusitisha vita iliyowekwa na Rais Donald Trump. Trump aliwahi kusema kuwa ikiwa Urusi itashindwa kusitisha mapigano na Ukraine ifikapo Ijumaa, itakabiliwa na vikwazo vikali au kushuhudiwa kwa vikwazo vingine dhidi ya wale wote wanaofanya biashara nayo. Volodymyr Zelensky alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine kaskazini mashariki mwa Ukraine walikuwa wakipambana na mamluki wa kigeni kutoka nchi mbalimbali zikiwemo China, Pakistani na sehemu za Afrika na kuapa kulipiza kisasi. Zelensky aliwahi kuishutumu Moscow kwa kusajili wapiganaji wa China kwa ajili ya juhudi zake za vita dhidi ya Ukraine, mashtaka ambayo Beijing ilikanusha, wakati Korea Kaskazini pia imetoa maelfu ya wanajeshi wake kupigana katika eneo la Kursk nchini Urusi. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.